Kila wakati utakaposikia neno Korea Kaskazini, naomba mambo matatu yagonge kengele akilini mwako: sheria, nyuklia na siri. Kwa nini nimekupa maneno haya matatu? Kwa sababu moja, nchi ya Korea Kaskazini inaaminika kuwa moja ya nchi wanazoishi ndani ya sheria kali sana, na kila mwananchi lazima afate. Kinyume na hapo, huweza kuleta matatizo makubwa sana. Sheria hizi zinahusisha hata vitu vidogo kama mitindo ya nywele. Wanaume hawaruhusiwi kunyoa mtindo wa nywele unaofanana na rais wao Kim Jong Un, na wala watu hawaruhusiwi kuvaa wala kumiliki vitu vya thamani. Namba 2, nyuklia. Kwa muda sasa Korea Kaskazini imekuwa ikitunisha misuli yake na kuonyesha ni namna gani wana uwezo wa kupambana na taifa lolote kwa silaha za nyuklia walizonazo. Rais Kim Jong Un amekuwa akionekana mara kadhaa akijaribu makombora ya nyuklia na kutoa vitisho kwa yeyote atakayemchokoza. Namba 3, nimekuambia siri, na hii ni kwa sababu Kim Jong Un na familia yake wamekuwa wakiishi maisha ya siri sana. Kila kitu chake kinafanyika kwa siri, hakuna picha yake wala video ambayo hutolewa nje ya Korea Kaskazini bila ya ridhaa yake. Lakini pia kwa muda mrefu ilidaiwa kuwa kiongozi huyu ana watoto, lakini watoto hao hawakuwahi kuonekana hadharani mpaka siku ya tarehe 19 Novemba mwaka 2022 ambapo kuna binti alionekana pembeni ya Kim na watu wakadai ni mtoto wake. Binti huyu ni nani na kwa nini anadaiwa kuwa mtoto wa Kim? Na jambo la mwisho la kujiuliza ni kwa nini Kim amemwonyesha hadharani ghafla kiasi hichi? Video hii iliyoombwa na rafiki yangu Alex Modest itatueleza mengi kuhusu hili, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Si jambo la kushangaza kwa Rais Kim Jong Un kujaribu au kuringishia makombora yake hadharani, na wote tunajua kuwa jamaa anapenda kuogopwa na anataka dunia nzima imjue kuwa yeye ni mbabe, na mara nyingi anapokwenda kujaribu huhakikisha anasambaza picha za matukio ili ulimwengu mzima ujue. Na hivi karibuni alifikia hatua ya kujirekodi kama shujaa fulani katika filamu ya Hollywood. Hii yote ni kuonyesha umwamba wake. Ama kwa hakika jamaa anafurahia mambo haya. Siku ya tarehe 18 Novemba mwaka 2022, Kim Jong Un alikuwa akijaribu makombora ya nyuklia ya umbali mrefu yanayofahamika kama Intercontinental Ballistic Missile ICBM, makombora ambayo yanaweza kusafiri kwenda bara jingine kwa umbali wa kilomita 15,000, umbali ambao bomu hilo linaweza kutua kwenye mji wowote wa Marekani. Licha wa utofauti wa kombora hili na yaliyopita, kulikuwa na jambo lingine la tofauti lililochukua umakini wa watu wengi wanaomfuatilia Kim Jong Un duniani. Ili kunogesha tukio hilo, siku iliyofuata tarehe 19 Novemba, televisheni ya taifa ya Korea Kaskazini walionyesha tukio zima, huku Kim akiagiza video hizo zieditiwe kama filamu, huku zikiongezewa sauti bandia ili kuleta usikivu mzuri wa makombora hayo. Lakini pia aliachilia na picha za tukio hilo, na moja kati ya jambo lililovuta umakini wa watu wengi kuhusiana na picha hizo ni mtoto wa kike aliyeonekana pamoja na Kim Jong Un katika matukio hayo ya majaribio ya makombora. Wawili hao walionekana kuwa karibu sana, huku wakiwa wameshikana mikono muda wote wanapotembea. Haraka sana picha hizo zikasambaa ulimwenguni na watu wakaanza kujiuliza, binti huyu ni nani? Wakati ulimwengu unajiuliza, wawili hao walionekana tena siku ya tarehe 27 Novemba na wakapiga picha na wanasayansi waliohusika katika majaribio ya kombora. Wakati binti huyo anaonekana mara ya pili, tayari majibu yalikuwa yashapatikana ya kwamba binti huyo ni mtoto wa Kim Jong Un na jina lake ni Kim Ju Ae. Nimekueleza kuwa maisha ya Kim Jong Un ni ya siri sana, na binti huyu anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 9 hadi 10 ameonekana mara mbili tu na watu wameshamjua ni mtoto wa Kim Jong Un. Je, ni kigezo gani kimeangaliwa? Inadaiwa kuwa taarifa ya Kim Jong Un kuwa na watoto wanaowaficha si ngeni kwa watu wengi, na inaaminika kuwa Kim Jong Un na mkewe walipata watoto watatu. Mwaka 2010 walipata mtoto wa kwanza, wa pili walimpata 2013 na watatu walimpata mwaka 2017. Na Kim Ju Ae anaaminika kuwa mtoto wa pili aliyezaliwa mwaka 2013. Sasa mezani kuna sababu mbili zinazofanya watu wajue huyu ni mtoto wa Kim Jong Un. Jambo la kwanza ni taarifa ya kijasusi kutoka kwa wapelelezi kutoka Korea Kusini ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu maisha na uongozi wa Kim Jong Un.
Katika ripoti yao walioipata hapo nyuma kidogo, ilidaiwa kuwa Kim Jong Un ana mtoto wa kike ambaye ana mwili mkubwa na urefu kuliko watoto wengine wa umri wake. Na ukimtazama binti huyu katika picha, unapata kuona wazi kuwa ana mwili mkubwa na anamkaribia baba yake urefu, wakati ndio kwanza na umri wa miaka 9 hadi 10. Sababu ya pili inaturudisha nyuma kabisa kwa mcheza mpira wa kikapu wa zamani kutoka nchini Marekani, Bwana Dennis Rodman, ambaye pia ni rafiki mkubwa wa Kim Jong Un. Aliwahi kusema alipotembelea Korea Kaskazini mwaka 2013, walipata muda wa kufurahi na familia Kim Jong Un huko katika kisio binafsi, na alipata bahati ya kumbeba mtoto mdogo wa Kim Jong Un. Hivyo mtoto huyo anaaminika kuwa Kim Ju Ae. Picha hii ya Kim Jong Un na mtoto wake si picha ya kawaida, ni picha inayoingia katika historia, lakini pia ina tafsiri kubwa sana kisiasa. Katika upande wa historia, huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Kim Jong Un kuonyeshwa hadharani, tena ameonyeshwa katika shughuli za kujaribu makombora. Katika upande wa kisiasa, picha hii inawafanya watu waamini kuwa Kim Ju Ae ndiyo mrithi wa Kim Jong Un na sasa anaandaliwa kuchukua nafasi hiyo. Hili ndio swali kubwa linaloendelea kuhusiana na picha hii. Je, Kim Ju Ae anaandaliwa kuwa mrithi wa Kim Jong Un? Kama hufahamu, napenda kukujuza kuwa Korea Kaskazini imeongozwa na watu kutoka familia moja kwa vizazi vitatu. Alianzia Kim Il Sung, akaja Kim Jong Il ambaye ndiye baba wa Kim Jong Un, lakini naye alimwachia madaraka mtoto wake Kim Jong Un. Na rais huyu wa sasa ameonyesha dalili nyingi za kumrithisha mmoja wa watoto wake madaraka. Wataalam mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na swali hilo. Nadharia ya kwanza inadai kuwa kitendo cha Kim Jong Un kumweka hadharani mtoto huyo ni ujumbe kwa dunia na kwa uongozi wa Korea Kaskazini kuwa anao watu wa kumrithi madaraka yake, lakini wengine wanadai kuwa Kim Ju Ae hawezi kuwa mrithi wa Kim Jong Un, kwani rais huyo ana watoto watatu na wa kwanza ni wa kiume, hivyo ana nafasi kubwa sana ya kuja kuwa kiongozi. Na wengine wanadai kuwa Kim Ju Ae hawezi kuja kuwa mrithi wa Kim Jong Un kwani amemwonyesha mapema sana, ukizingatia kwamba hata yeye Kim Jong Un alifichwa kwa miaka mingi sana kabla ya kuja kurithi madaraka. Hivyo kwa kuwa Kim Jong Un amemwonyesha mtoto huyu mapema sana, ikiwa hana cheo chochote wala hadhi, ni dhahiri kwamba mtoto huyu hawezi kuwa mrithi wake. Lakini pia wanazuoni wamedai kuwa kama mtoto huyu angekuwa mrithi wake, basi wakati huu ni mapema sana kuanza kumwandaa na kumwonyesha hadharani, ukizingatia kwamba maisha ya watoto wa Kim Jong Un na familia yake yanafuatiliwa kwa ukaribu sana. Mpaka sasa kinachofahamika kuhusu binti huyu ni jina lake na umri wake ambao bado upo kwenye makadirio ya kwamba ana miaka 9 au 10, lakini mambo mengine yote yamebaki kuwa siri. Lakini kwa kuwa binti huyu ameshaonekana kwa ulimwengu, basi maisha yake yameshabadilika kabisa, kwani watu watazidi kumfuatilia kila itwapo leo. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.